Subscribe Mwananchi Digital.
Ningependa kujua swala zima la ufungaji wa mipaka. Swala la corona hili limetikisa. Tarakea kule mmefunga, Rombo mmefunga, na Manga kumefungwa, Tunduma ndio usipime, Mheshimiwa Naibu Spika. Yaani sasa kuangalia vyombo vya habari Tunduma, Tunduma, na si hapo na hapo tu majirani tu hapo. Lakini tukifuatilia ile historia kwamba hawa ni wenzetu majirani wazuri wa Tazara. Tumekwenda na ile Tazara, mabomba lile la mafuta, reli ya Tazara. Kwa hiyo tunaona kwamba kidogo kuna nini zaidi. Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, tuambie sasa hatua ambazo umezichukua katika swala zima la hasa hapa Tunduma limefikia hatua gani? Tuambie sasa. Kuna malori kiasi cha 100 yamekaa pale, malalamiko yamekuwa ni mengi. Mtuambie kuna nini zaidi na hatua ambazo mmezichukua, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kwa manufaa ya Tanzania.
Mheshimiwa Spika, wizara hii ikiwa dormant, isipokuwa inajibu baadhi ya changamoto zinazojitokeza, maanake taswira ya taifa letu inakuwa haionekani vizuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Na ndio maana kuna mambo ambayo ni lazima tuyaseme yanayohusu mazogo yanayotokea mipakani kwetu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu sisi sote kama taifa tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha nchi yetu inakwenda mbele kiuchumi. Kwa hiyo kwa sababu tunajua, na kwa sababu tunajua hakuna uchumi wowote nchi yoyote duniani inapotaka kukua, lazima kutakuwa na vikwazo. Sasa vile vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinaweza kusababishwa na maeneo mengine, taifa lisipopatiwa majibu, lazima kutakuwa na mgogoro. Mheshimiwa Rais Edgar Lungu wa Zambia, tumesikia katika vyombo vya habari, wamefunga mpaka wa Nakonde Tunduma kwa kisingizio cha COVID-19 kwamba madereva wa Tanzania wengi wana corona, na wakatoa takwimu kwamba Zambia ina wagonjwa 76 ambao haikuwa classified fully. Sasa matokeo yake sisi tunaokaa mpakani Tunduma, ambao tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo za ujasiriamali pale, tunaona changamoto ambayo inatokana na magari yale kuzuiliwa na ule mpaka kukosa biashara. Sasa maswali kama haya Mheshimiwa Waziri asipoyajibu, maana yake taswira kwa wananchi inaonyesha kwamba utendaji kazi wetu unakuwa ni mdogo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hata nchi wanachama wanaotuzunguka, ukiangalia mpaka wa Horohoro na Lunga Lunga kule kuelekea Mombasa, Kenya, Tanga na Tanzania. Tanzania yani kwa maana Tanzania na upande wa Kenya. Sasa pale na kwenyewe unaona wamechukua hatua watu wa Kenya. Ukiangalia mpaka wa Tarakea ni hivyo hivyo. Ukiangalia mpaka wa Rusumo ni hivyo hivyo. Ukiangalia mpaka wa Mtukula ni hivyo hivyo. Mpaka wa Holili na Manga na Ngara. Nchi jirani zimechukua hatua kwa sababu ya COVID-19. Sasa haya ndio wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki inapaswa kulieleza bunge na taifa ni hatua zipi serikali imezichukua kurejesha maeneo hayo katika ule utaratibu wa awali, biashara zifanyike na mambo mengine yaendelee. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu wamechukua hatua. Kwa mfano watu wa Rwanda wameweka hatua, wameweka miongoni mwa hatua walizochukua ni kwamba wale madereva wa Tanzania wanapotoka mfano kutoka Rusumo kwenda Kigali, pana kilomita kama 160 pale, lakini utajikuta dereva wa Tanzania ama mmiliki wa lile gari anapaswa kulipa dola 500 kwenye kilomita 160 kwa serikali ya Rwanda. Wakati huo huo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Unafikiria mtu akitoka Kigali akafika Rusumo kwenda Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1000 na kitu. Watu hawa sisi hakuna measures. Ndio maana ukiangalia wenzetu kama Marekani na China, China akifunga upande mmoja na Marekani naye ana react. Hiyo ndio diplomasia ya uchumi, lazima naye a feel the pinch. Sasa sisi naona tumekuwa watakatifu na malaika wa muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri sasa na serikali ikaangalia haja ya kutumia loophole hiyo kwa mizigo iliyoko bandarini, na sisi tukaongeza tozo ili na wao wa feel the pinch. Na bahati nzuri sisi ni nchi ambayo kijiografia tuko vizuri, yani geographical position yetu, yani hawawezi kufanya chochote bila kupata msaada kutoka kwetu. Lakini vyombo vya habari, Mheshimiwa Naibu Spika, bado vimekuwa vikieleza mambo mengi ambayo ndio sintofahamu ambazo tunazipata. Unaona kwenye social media Rais Ramaphosa ameitisha mkutano wa SADC, tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa SADC hajashiriki. Sasa haya ndio maswali ambayo Watanzania wanapaswa kujibu, kwamba ule ulikuwa ni mkutano wa SACU, yani kwa maana zile nchi kuna umoja wa SACU na kuna SADC. Sasa tujue taratibu hapa ni zipi ambazo kilifanyika. Lakini tumeona kwenye media mkutano wa nchi nne za Afrika Mashariki, Rwanda, Kenya, Uganda na South Sudan wamekaa pale. Sisi hatukuwepo. Kwa nini? Hayo maswali serikali ikisha tujibu, maana yake na sisi tunaondoa ile hofu ambayo imekuwepo kwetu sisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviacha kila mmoja anaweza akatoa tafsiri yake na akapotoshwa vile anavyotaka. Lakini vikipatiwa majibu, maana yake ile hofu ambayo ipo ama yale majibu ambayo kila mwananchi anajipa, maana yake tunaiondoa ile na tutawaelimisha wananchi wetu.
Kuhusu suala hili la mahusiano ya nchi yetu na nchi nyingine. Mheshimiwa, katika kipindi hichi cha hii janga la corona yamekuwa yamekisemwa mengi kuhusu nchi yetu juu ya hatua ambazo inazichukua kukabiliana na maradhi haya. Mheshimiwa Spika, binafsi tunaanza Watanzania kukwazika sana pale inapoonekana kama sisi nchi yetu ni mazalia ya ugonjwa huu, hali ambayo si kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ashirio la kufungwa kwa mipaka hiyo ambayo wenzangu wameendelea kuitaja si jambo jema na ni jambo ambalo ni hatari sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kama kuna mambo mimi binafsi sibezi hatua ambazo nchi yangu imechukua katika kukabiliana na maradhi haya, sibezi kabisa, lakini nadhani kwa sababu mwanadamu wote wana mapungufu, pale tunapodhani kuna haja ya kuchukua hatua za zaidi katika kukabiliana na kuenda sambamba na dunia, lazima tukubaliane nalo, kwa sababu Tanzania si kisiwa. Tanzania tunahitaji mashirikiano ya kikanda, majirani zetu na dunia kwa ujumla. Leo mfano inaposemwa katika media mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwamba Tanzania imezuia kutoa idadi ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID, mimi naridhika na kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mchakato wa kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika maabara kuu ambayo imepelekea kuto kutangazwa kwa maambukizi mapya. Lakini bado mimi naona ipo haja ya kulifanyia haraka hilo zoezi na ikaendelea kutolewa idadi ya waathirika na maendeleo katika gonjwa hili. Kuna umuhimu sana kwanza kibinadamu. Binadamu ni waja tulioumbiwa hofu. Binadamu aliyepanga kufanya maovu leo, akifiwa na ndugu yake akienda msibani, yale maovu kwa siku hiyo na pengine wiki hiyo na mwezi, anaweza akasema jinsi alivyokishuhudia kifo. Inatuhofisha na inatupa uangalifu zaidi pale tunapoona maambukizi yanakwendaje. Tunajenga matumaini yanapopungua na tunazidi kuchukua hadhari pale tunapoona yanaongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, watu lazima tukubali wanakufa, lakini kwa sasa hatujui wanakufa kwa korona au ni vifo vya kawaida. Ni vizuri wale wanaokufa kwa gonjwa hili ambalo ni tatizo la dunia, ni muhimu sana Tutangaziwe. Bado iko haja ya kupewa taarifa ya maendeleo ya ugonjwa huu ndani ya nchi yetu, na dunia ifahamu na majirani zetu wafahamu, ili waache kueneza propaganda ovu ya kuonekana kwamba sasa Tanzania ni nchi ambayo imeridhia na haya yanayoendelea.
Subscribe Mwananchi Digital.